الحمد لله الواهب لكل خير الرازق بغير حساب، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي دلنا على كل خير وحذرنا من كل شر، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: لله ملك السماوات والأرض يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia naihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, unwani ya mazungumzo yetu ya leo hii inasema haki ya mtoto iliyopuuzwa. Awali ya yote, kabla ya kuifahamu haki hiyo ya mtoto, tulianza na aya ndani ya Qur'an inayopatikana katika suratu Shura, inasema lillahi mulku samawati wal ard, ni wake ufalme Allah, ni wake ufalme wa mbingu na ardhi, anaumba atakavyo yeye. Yahabu liman yashau inatha, pia humtunukia kama zawadi kwa mtakaye mtoto wa kike. Wayahabu liman yashau inath, na humtunukia pia kwa mtakaye mtoto dhukura, mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au Allah akipenda humchanganyia mtu akawa na watoto wa kiume na pia watoto wa kike. Wayaj'alu man yasha aqima, na anajaalia kwa mtakaye kumnyima hiba hiyo matunu ya mtoto, na Allah humnyima mtoto. Innahu, hakika Allah akamalizia kusema alimun, ni mjuzi wa majambo kuliko yoyote yule, qadir, pia ni mkadiriaji wa mambo. Katika aya hii wanazuoni wamefasiri mengi sana, lakini wengi kati yao akiwemo Imamu Tabari rahimahullah, Ibn Kathir na pia hata tafsiri ya Jalalain wamezungumza kwamba swala la kupata mtoto ni zawadi, na tafsiri ya zawadi yafahamika, maana yake si kitu cha lazima upewe au uwe nacho, ni cha khiari kwa atoae, si wajibu kwake kwa anayotoa. Ndio maana kabisa ya zawadi. Na Allah akaita wa yahabu, anamtunukia tu amtakaye. Tena hakuishia hivyo tu, anamtunukia amtakaye watoto wa kike. Anaweza akawa na wa kike pekee au akawa na wa kiume pekee, Yote hayo ni uamuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kutunuku. Wala halaumiwi mwanamke ambaye anazaa watoto wa kike pekee au wa kiume pekee, au mwanamume ambaye ana bahati ya kupatiwa kujaaliwa watoto wa kike pekee au wa kiume pekee, kwa sababu hayo yote ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu ni nadharia hiyo ni nadharia ya kizamani, yani aljahiliya, ni nadharia ya zama za giza, wanasema zama za ujinga, kutofahamu kwamba hayo yote ni makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia humchanganyia amtakaye. Maana yake pia si ujanja wa mtu kupata mtoto amtakaye kujanja wake, la, utaambiwa hivi vile, la, Allah ndio anaopanga upate wa kike tupu, wa kiume tupu, au mchanganyiko. Hakuna ufundi wala ujanja katika hilo, Allah amelimiliki mwenyewe. Na ndiyo maana alivyoanza akasema, lillahi mulku samawati wal ard, Allah ndiyo mfalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba yeye anavyotaka, wala hakuna anayompangia. Na pia anamjaalia amtakaye kuwa ni ya aqiman, hapati mtoto, si wa kike si wa kiume, wala achanganyino yoyote, hana mtoto kabisa. Yote hayo ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho akapigilia msumari kusema innahu, Allah mwenyewe alimun, ndiyo mjuzi wa kupanga. Alikupangia wa kike tupu, anajua hikma yake, wa kiume tupu hali kadhalika, akakuchanganyia pia hali ni hiyo hiyo. Qadir, pia ndiyo mwenye kukadiria. Mazungumzo yetu ni haki ya mtoto iliyopuuzwa. Kwa bahati, masiku haya tulionayo katika medani ya ulimwengu, kuna masiku karibuni 16 wanaita masiku ya kupinga ukatili dhidi ya makundi maalum, watoto, kina mama na walemavu. Huwa yanaanza tarehe 25 Novemba mpaka 11 Desemba. Nasi tukaona tuguse moja ya haki iliyopuuzwa. Haki hii si nyingine bali ni haki ya aqiqa, kumfanyia aqiqa mtoto. Hii ni haki yake mtoto. Na ulimwengu wa sasa umekuwa na majambo ya mbadala yasiyokuwa na faida. Na yafahamu, inawezekana ni birthday, sherehe za kuzaliwa, kila mwaka mtoto anafanyiwa. Inawezekana mtoto na miaka 4 ashafanyiwa takriban mara nne katika umri wake. Kama ni mtu mzima mara 30, 40 mpaka 50 katika umri wake. Na zawadi lukuki anaandaliwa na kupewa na kupongezwa na kumwagiwa maji au kupakwa matope. Basi hiyo ndio imekuwa dasturi, tumekuwa hatuiachi. Tumesahau haki ya muhimu ya mtoto. Maana ya haki, maana yake ni haki yake yeye, ataidai. Maana ya haki maana yake ni wajibu kwa mzazi kuitenda, ndio maana ya haki. Na imeongezeka nyingine, anniversary, sherehe ya kutimiza miaka 10 ya ndoa. Ziko nyingi zinafanyika, lakini zile ambazo zipo katika sheria na Uislamu umesisitiza mno hazipo katika jamii yetu. Hakika nini? Hiya dhabihatu allati tudhbahu lilmaulud, ni kichinjwa ambacho huchinjwa kwa mtoto aliozaliwa. Kwa mtoto wa kiume huchinjiwa mbuzi wawili au kondoo wawili, mtoto wa kike mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Na hii ni mara moja katika umri wa mtoto, tofauti na hiyo iliyozoeleka ya dasturi ambayo haipo katika Uislamu ya kila mwaka. Hii mara moja tu. Ukiangalia gharama zinazotumika katika hizo ambazo zinafanya kila mwaka, kila mwaka, ukipiga hesabu utaona ni dhahiri shahiri inaweza kununua mbuzi wa shilingi 50,000 au 60. Ukipiga hesabu ya matumizi yetu ya kila siku ya simu tu, Au ya vitu visivyokuwa vya lazima. Utakuta mtu kwa siku anaamua kusanya rafiki zake tu aende akawalishe katika hoteli fulani maarufu, ni vizuri, lakini hakika bwana, sijajaliwa bwana, kwa shilingi 60,000 tu ya mbuzi mmoja hawezi, au 150,000 ya mbuzi wawili na vitu vingine. Mtoto akasema inaingiaje sasa kuwa katika yale masiku haya ya nini, ya ukatili wa kijinsia au ukatili dhidi ya makundi maalum? Huu ndugu zangu ni ukatili. Kutomfanyia mtoto hakika ni ukatili, kwa sababu ukiangalia falsafa, tafsiri za wanazuoni zinapozungumza juu ya hakika, zinazungumzia faida zake ni ulinzi. Twende katika ulimwengu huo mliouzoea, tuliouzoea, tukiweka siku ya kina mama ya watu, maana yake nini? Ni kuwalinda. Lakini vizuri zaidi, falsafa hii katika Uislamu haimlindi mtoto katika juu ya mgongo wa ardhi peke yake, bali humlinda mtoto juu ya mgongo wa ardhi na baada ya kufa kwake. Ipi na faida katika hizo mbili? Lakini faida ya tatu ina manufaa kwa mzazi mwenyewe anomfanyia kijana wake. Hii ni haki ya mtoto iliyopuuzwa. Hukumu yake ni nini? Ni wajib, sunna, faradhi, makruhu na kadhalika. Wanazuoni rahimahumullah wametofautiana juu ya jambo hili, lakini kundi kubwa la wanazuoni limekwenda kuzungumza kwamba hakika ni jambo la wajib, na baadhi wakasema hakika sio wajib. Na mara nyingi majambo yakishakuwa hivi na ikhtilafu ni wajib si wajib, manake jambo hili katika Uislamu lina umuhimu na nafasi ya hali ya juu katika Uislamu. Pima katika kipimo hicho, na ushahidi wake umethibiti kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa tendo lake mtume mwenyewe na pia maneno yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tendo lake ni pale alipowachinjia wajukuze Hassan na Hussein kapshan kapshan, kondoo wawili wawili. Ni ushahidi kwamba hakika ipo katika sheria. Lakini pia kauli ambayo pia wanazuoni wameizungumza sana katika vitabu mbalimbali vya malezi ya watoto, nao ni kauli isemayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kullu ghulamin murtahanun biaqiqatihi, kila kijana yuko rehani kwa hakika yake. Wanazuoni watafsiri tafsiri nyingi juu ya rehani hii. Baadhi yao wakasema rehani hii maana yake wewe mzazi umemweka bondi kijana wako, lazima umkomboe kwa hakika utakayomchinjia, na kitu kilichokuwa bondi hunufaiki nacho wewe wala yule alionacho uliomwekea bondi. Maana yake hana faida mtoto huyu kwako wala kwa Allah. Allah hana shida, bali wewe ndiyo una shida, lazima umkomboe mwanao endapo na uwezo wa kufanya hivyo. Kauli mojawapo. Kauli nyingine wakasema rahimahumullah, ikitokea la qadar Allah, mtoto amefariki kabla ya umri wa baligh na amefanyiwa aqiqa au hajafanyiwa aqiqa, basi hatopata fursa siku ya Kiyama ya kumwombea mzazi wake. Kila aliyofelewa na mwanaye hali ya kuwa mtoto yupo umri wa chini ya baligh, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfuta machozi mzazi wa mtoto huyo, Allah atampa fursa mtoto amwombee shifaa mzazi wake aliyehukumiwa kwenda motoni, hana matendo ya kutosha kwenda peponi. Allah anampa fursa mwana aliyefariki kabla ya umri wa baligh amuombee mzazi wake aingie katika pepo na atolewe katika jahannam. Lakini kwa mtoto aliyofanyiwa aqiqa, kullu ghulamin murtahanun biaqiqatihi, kila kijana amefungamanishwa na rehani ya aqiqa yake. Kwa hiyo hizo ni kauli ambazo zinaonyesha nafasi ya aqiqa kuwafanyia vijana wetu. Baada ya kuangalia nafasi ya aqiqa na umuhimu wake, tuangalie baadhi ya fawaid, faida ambazo wanazuoni walizitohoa juu ya swala zima la aqiqa.
Moja, shukran lillahi ta'ala. Moja sababu ya kufanya hakika ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukutunukia mtoto. Tumesoma kule mwanzo kwamba Allah ndiyo anamiliki, wapo amewapa na wapo wengine hawana mtoto. Ni shukrani zako Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni Allah alivyotangaza, la in shakartum, endapo mtanishukuru, la azidannakum, itakuzidishieni katika vitu vyenu mlivyoshukuru kwavyo. Allah anakuzidishia kheri na baraka kwa mwanao kwa shukurani yako ya nini? Ya kumfanyia hakika. Moja katika faida. Ya pili, takhlisi almaulud min ash-shaytani wa himayatihi minhu, ni kumtakasa yule aliyozaliwa mwana huyo aliofanyiwa hakika, wa kike wa kiume, minashaitani, dhidi ya shetani aliyolaaniwa. Unamlinda dhidi ya shetani. Toto siku mbili ana majini, akienda kusoma huku mambo hayakai, kumbe ibilisi anamsumbua tu. Ni nafasi nyingine hii ya kujilinda au kuwalinda wanetu dhidi ya mashaitani kwa kupitia hakika. Lakini faida nyingine nilitamka pale mwanzo ni ya kuombewa dua mzazi ambaye amemfanyia hakika mwanawe katika wakati ambapo yupo hai na mwana huyu akafariki kabla ya kufikia umri wa baligh. Jambo lingine la faida ya hakika ni kumlinda mtoto dhidi ya madhara mbalimbali, ima magonjwa mbalimbali mabaya, magonjwa mbalimbali tokanayo na hasadi na husda na vijicho. Pia hakika dawa yake ni dawa ya kuwalinda wanetu. Nani asiyependa mwanawe aishi katika hali nzuri na afya, anufaishe amnufaishe mzazi wake na jamii na familia kwa ujumla? Mfanyie hakika mwanao. Hiyo ni haki ya mtoto ambayo tumeipuuza. Jambo lingine, hakika pia unapata nafasi ya walimwengu baada ya kumchinjia mwanao wa kike au wa kiume kupata fursa ya kumwombea mwanao dua za kheri, endapo umetumia kichinjwa hicho kwa kutoa sadaka. Na hapa nizungumze moja kwa moja nukta ya hapa iko mbele. Hakika pia ikichinjwa hiyo ni mbuzi mmoja au watatu, yagawashwa, ima unaweza ukala yote utakavyo wewe na familia yako, au ukagawa yote wewe, ukagawa yote usiweza kidogo, au uweza kugawa makundi matatu. Moja ukala mwenyewe na familia yako, la pili ukawapa watu ambao ni marafiki na majirani wenye kujiweza, la tatu ukawapa maskini wasiojiweza. Hapa ndipo unapata dua za watu mbalimbali, na Allah anatia baraka kwa mwanao na mtoto wako uliompata aliyokutunukia yeye. Kwa hiyo hiyo pia ni faida ambayo inapatikana ya dua za waja wema na wasiojiweza na maskini, kwa ile sadaka watakayowapa kwa ajili ya iliyotokana na nyama au chakula, hasa nyama ambayo imechinjwa kwa ajili ya mtoto. Na la mwisho, al-ajru al-azim limtithali sunnati sayyidil mursalin, ujira mkubwa unaupata kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata na kutekeleza sunna adhimu hii ya hakika. Unapata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hilo la kutekeleza sunna hii ya hakika. Istaghfiru rabbakum wad'uhu antum muqinuna bil ijaba. Bali wameenda mbali zaidi wakasema hata ikiwa ni umri ule wa baligh na mtoto yuko na familia yake, waweza kutekeleza sunna hii ya hakika ama wajibu huu kama mujibu ya kauli ya nini ya wanazuoni wengine waliozungumza juu ya hili. Na ni sunna siku hiyo pia kumpatia jina siku ya saba. Na limekuwa pia likichanganya baadhi ya watu, wanasema hospitalini kule ukizaliwa mtoto tu unatakiwa apate jina ili kadi yake iandikwe jina au kumbukumbu zake zieleweke. Sasa mpaka siku ya saba itakuwa yule mtoto ana majina mawili, jina la kuzaliwa, jina lingine siku ya saba.
Ndugu zanguni, sunna ni kumuita mtoto jina siku ya saba, na pia sunna nyingine ni kumuita mtoto siku yenyewe anayozaliwa, kwa mujibu wa hadithi iliyosimuliwa na Anas radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, siku moja aliingia kwa familia yake, kisha faqala, akasema ulida liya laila waladun sammaituhu Ibrahim, kumezaliwa, nimepata usiku wa kuamkia leo, nimetunukiwa mtoto, nimemuita Ibrahim. Ni dhahiri shahir alimuita mtoto siku hiyo hiyo ya kuzaliwa. Kwa hiyo hakuna shida pia kumuita mtoto siku ambayo amezaliwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala maridan illa shafaytah, wala daynan illa qadaytah, wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika rasulika Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.